Alafu uwe na daftari yako na kalamu yako. Tunapoenda kujifunza, hakikisha unaandika vizuri. Hakikisha unaandika vizuri. Na si tu kuandika, bali kila ambacho unakiandika natamani uone umekifanyia kazi. Ukibaki tu kuandika bila ukifanyia kazi, hautaona majibu, hautaona matokeo. Neno la Mungu linapokuja kwenye maisha yako, linakuja kufanya vitu kama vitano kwenye maisha yako. Neno la Mungu linapokuja, linakuja kuondoa maangamizo ya aina yeyote ambayo yamekuangamiza kwa muda mrefu pasipo kujua. Namba mbili, neno la Mungu linapokuja linakuja kuleta uponyaji. Uponyaji si tu uponyaji wa afya, uponyaji wa biashara, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa kazi, uponyaji wa huduma, uponyaji wa nafsi yako. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja linakuja kuleta uponyaji pia. Kwa hiyo ninaomba hakikisha unapoandika, anza kufanyia kazi yale ambayo umeandika na umeelewa. Fanyia kazi. Naomba hii unielewe, fanyia kazi. Ukiandika tu na ukatulia, usipofanyia kazi hautatoka. Hapa niko naenda na wewe hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Fanyia kazi. Hapa tupo tunavunja roho ambazo zinazuia mafanikio. Baadaye tutavunja roho zingine ambazo zinaiba mafanikio, zinaiba, zinasababisha magonjwa, matengano, shida. Tutavunja hizo roho pia. Hapa hizi roho ambazo tunavunja ni muhimu sana. Unajua, ukikaa mahali fulani pasipo mafanikio, hautaona furaha, hautaona amani ya kukaa eneo lile ama kukaa mahali pale. Ukiwa kwenye wokovu bila mafanikio, hautosikia, yani hautaona furaha ya wokovu. Ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, akaambia Petro, nifate nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Nifate nami nitakufanya kuwa mvuvi. Nami nitakufanya kuwa mvuvi. Na maana ukimfuata Mungu kuna namna atakavyokufanya kuwa. Kuna jinsi atakavyokufanya kuwa. Kwa hiyo tunapofundisha juu ya hizi roho ni ili tutoke hizi roho zisiwe na nguvu kwetu, ili tuwe vile ambavyo Mungu anataka tufanye tuwe. Kama ananielewa sema amen. Haleluya. Sasa kama nafundisha alafu haufanyi, yani hauifanyii kazi mafundisho, mtakuona na maisha yale yale. Hii ni siri kubwa hizi roho. Amen. Ambazo zinazuia mafanikio yetu. Na tunataka tuone at least sehemu ya mafanikio. Kumbuka tunashindana na roho. Tunashindana na roho. Na lazima tumeshafundisha asili ya roho. Nimesema roho asili yake haionekani kwa macho. Asili ya roho hailali. Asili ya roho haifi. Kwa hizi ni roho ambazo zinashindana na sisi ambao hazifi, hatuzioni kwa macho, lakini zipo na zinafanya vita na maisha yetu. Na zinakataa tusiingie kwenye baraka. Na ukifaulu kushindana na hizi roho na ukazishinda, hapo una hatua ya kuanza kuona mafanikio. Hakunaga mafanikio yoyote bila kushinda. Hii naomba uelewe. Hakuna kufanyikiwa bila kushinda. Angalia wacheza mpira, angalia wapigana mieleka, angalia wapigana ngumi, angalia wenye riadha wanayekimbia, angalia mchezaji yoyote. Mafanikio yake ni ushindi anaupata. Akiwa anacheza miaka yote pasipo kushinda, hakuna mafanikio. Kwa timu yoyote ya mpira, ili aende zaidi na afanyikiwe, ni ushindi wake ndio mafanikio yake. Lakini asipopata ushindi ni hatari ya kufanyikiwa. Kwa tunaona kumbe mafanikio yamo ndani ya ushindi. Lazima uhakikishe umeshinda. Sasa unashinda nini?
Tunashindana na hizi roho. Tupo tunashindana hizi roho 12 ili tu tuweze kupata ushindi na kuingia pale. Maana hizi ndio roho ambazo shetani anazitumia kwenye ulimwengu wa roho ili ashindane na mafanikio yako. Kumbuka nimesema kila mwanadamu roho yake na sehemu ya mafanikio. Mungu aliweka mafanikio ndani ya roho ya mtu. Lakini mpaka leo hii hujaiona. Kwa sababu gani? Ziko roho zinazoshindana. Hakikisha umeshinda roho mojawapo. Ukishinda roho mojawapo utaendelea. Kabla sija kumbuka kila kitu ni roho. Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho ndio inasababisha yote. Roho ndio inatia uzima, mwili haufai kitu. Roho ndio inasababisha yote. Ukiona yote kuna roho, shinda hizi roho. Haleluya. Nataka nione wale ambao nimekuwa nao na ambao wameandika vizuri. Hebu roho ya kwanza nimetaja roho ipi? Na haraka haraka, roho ya kwanza, roho ya mipaka. Roho ya pili, Roho ya makosa. Roho ya makosa, eh? Roho ya pili ni roho ya makosa. Roho ya tatu, naomba ufuatilia YouTube utaziona. Roho ya pili, roho ya tatu, roho ya vizuizi. Roho ya nne, roho ya ulemavu. Roho ya tano, roho sio ya kukosea tu, ni roho ya kukosea unapokaribia kupata. Roho inayokukosesha pale ambapo unakaribia kupata. Umevumilia miaka mingi, inafika wakati wa baraka, ile roho inainuka inakukosesha. Na hapo ndo anakutaga mtu mpaka anazeeka anaga kitu chochote kwenye maisha yake. Hiyo ni roho ya ngapi? Ya tano, eh? Mpaka mtu anazeeka hana kitu. Na si kwamba vitu havikutakiwa kuja kwake, lakini vile vitu alikuwa anapishana navyo, kwa maana iko roho ilikuwa inamuondoa, inamletea vikwazo anapotaka kukaribia kupata. Anaweza, unaona, hebu jaribu. Na ndio maana kuna watu wale waliopata neema, yeye apambane, lakini kuna watu wale wanapambana kwa niaba yao. Anapambana, anachimba, akikaribia dhahabu amechoka, anaondoka. Anakuja mtu yeye anapiga tu nani moja mbili, anafikia dhahabu. Unashangaa huyu kuna roho ya kumkosesha. Ameweka bidii, amepambana sana, amepigana sana, anataka kukaribia kupata, hiyo roho ikamuondoa. Akaja mtu pale akapiga, akaondoka, akafanyikiwa. Na hii ndio imemtesa Yuda. Imemtesa Yuda. Yuda amepambana katika misukosuko yote na Yesu, lakini wakati wa mwisho ikamuondoa Yuda kwenye nafasi, akapata Matia. Matia yeye hakujua historia yoyote, lakini hiyo roho ilimsaidia Matia akuwa na hiyo roho, Matia akafaulu. Hiyo ni roho ya tano ya kukosa unapokaribia kufanyaje? Kupata. Mbaya sana. Mbaya sana. Very bad and bad. Mbaya sana juu ya hiyo roho. Mbaya sana. Na uikemee sana. Kemea sana hiyo roho. Utakuwa unasema mimi hata nina nini sasa? Kemea sana hiyo roho. Vunja kweli kweli. Vunja. Nimesema hivi, ziko dalili za mtu ambaye anakaribia kupata. Kuna kuchoka, kuna uchungu, kuna ziaka, kuna aibu nainuka, kuna hali fulani yani ya unahisi kabisa yani unakata tamaa, kumbe ndio unakaribia kuona kufanyikiwa. Kwa unahitaji nguvu zaidi, tena nguvu ya ziada ili uingie pale. Hii roho si roho ya kawaida, lazima tuivunje kwa jina la Yesu. Amen. Mtu usipokabiliana hizi roho, utakuwa unaona tu mafanikio yaone. Huyaoni kabisa. Maana hizi roho ni mbaya. That is a bad spirit. Tunaangalia roho ya sita, ya saba. Roho ya saba ni roho gani? Roho ya kutokutoa. Sasa sikia nikwambie, katika roho ambayo huwa inamfaidi mtu na kumsaidia mtu katika roho ambazo nimezitaja ni hii roho ya kutokutoa, ni hii roho ya kutoa. Nitakwambia kwa nini. Lakini uwe na jicho sahihi mahali pa kutoa. Hii roho ya kutokutoa ni roho kubwa sana ambayo shetani anaitumia, na ni roho kubwa sana kwa mwanadamu akiijua, huwa inamsaidia kwenye connection kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Huwa inamsaidia sana kwenye utambulisho mkubwa sana kwenye ulimwengu wa roho kuliko roho zingine. Naomba hii unielewe. Ukianza kuona kwenye maisha yako una sehemu ya kushinda roho ya kutokutoa, ina maana jitangazie kwamba una sehemu ya kujitambulisha ya kutosha kwenye ulimwengu wa roho. Unajua roho ya utoaji ndo roho pia ambayo huwa inamtambulisha mtu aliyoko duniani, anayeishi duniani na bado anaishi duniani na kila anachokifanya duniani. Roho ya utoaji huwa ndio inamtambulisha katika ulimwengu wa roho. Naomba nirudie unisikilize. Roho ya utoaji ni roho inamsaidia Mkristo kumtambulisha kwenye ulimwengu wa roho anachokifanya hapa duniani, anachokitenda hapa duniani na maisha anayoishi hapa duniani. Roho ya utoaji ni roho inamsaidia kumconnect in spiritual, kumconnect katika anga za kiroho. Kuna urahisi mkubwa sana tena sana kwa Mkristo yule ambaye ana sehemu ya kujua maeneo ambayo tutataja ya utoaji, kutambulika, kufahamika na kuwa na neema ya rohoni kuliko Mkristo asiyejua. Unajua hii roho ya utoaji haitumiki sana mpaka kuomba. Yaani haitumiki sana hadi uombe. Unajua katika roho zingine zote zinafanya kazi kwenye njia ya kuomba. Zinafanya kazi kwenye njia ya kuomba. Nisikilize vizuri. Roho ya mipaka inafanya kazi kwenye njia ya kuvunja, unaomba. Piga sana hizo roho, piga hizo roho. Lakini roho ya utoaji yenyewe inafanya kazi kwenye vitendo vile ambavyo unavifanya kwenye kutoa. Ndio inasaidia roho yako kupokea connection, kupokea utambulisho mkubwa katika ulimwengu wa roho. Naomba hili unisikilize kwa makini kwa ajili ya hii roho. Shetani anaelewa sana kuliko unavyofikiria nguvu ya utoaji. Anajua sana Mkristo ambaye ana nguvu ya utoaji ni tofauti na Mkristo ambaye anaishi bila kutoa. Shetani huwa anajua sana na anaelewa kwa kiwango kikubwa kuliko unavyofikiria. Sikiliza, niliwahi kusema hivi, dunia na vyote vilivyomo, Biblia imeandikwa dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Ina maana hivi, hakuna kilichoko duniani ambacho si chini ya mali ya mtu. Kila kitu ni mali ya Bwana. Kazi yako ni mali ya Bwana, mme wako ni mali ya Bwana, mke wako ni mali ya Bwana, biashara yako ni mali ya Bwana. Ina maana hivi, chochote ambacho mtu alichonacho kuna Bwana Yesu ndiye amemkabidhi. Mungu ndiye amekupa, Bwana Mungu ndiye amekupa. Kwa hiyo yule ambaye ana kiwango cha kutoa sana kwenye ulimwengu wa roho, ni mtoaji sana, anajiingiza kwenye uhalali wa kununua vitu vya Bwana. Unisikilize. Yaani kuna namna ambavyo anafanya ununuzi kwenye ulimwengu wa roho wa kununua mali ya Bwana Yesu.
Sasa unapokuwa unatoa, nitakwambia sasa namna ya kutoa. Unapokuwa unatoa kuna ununuzi unaufanya. Na hapa duniani kila kitu ni mali ya Bwana. Ina maana kila kitu alichonacho mtu ni Mungu amempa. Kila kitu alichonacho mtu ni Mungu amempa. Sasa utoaji wa njia hizi ambazo nitazitaja ni utoaji unaufanya wa kimungu ambao unakuingiza kwenye uhalali wa ununuzi wa mali ya Bwana. Mtu ananisikiliza? Yaani unakuingiza kwenye viwango vya ununuzi wa mali wa Bwana. Hapo ndipo unaona kuna mtu ambaye anastahili aachishwe kazi, aingie mtu pale ambaye amenunua kwa mali ya Bwana. Hapo ndipo unaona haijalishi hata kama upo kwenye ndoa, unaweza ukatoka aingie mtu pale. Maana huyu amenunua sana kwenye mali ya Bwana, anastahili akae pale. Wewe hauna haki, maana una kitu ambacho hujakinunua, una kitu ambacho hujakitawala, haujakimiliki kwa cha kwako. Na hapo ndo shetani huwa anafurahiaga sana kwa Mkristo yeyote ambaye ana nyumba, ambaye ana kazi na watoto, lakini sio mtoaji. Anajua ni rahisi kumpiga huyu mtu mafanikio yake yaharibikiwe. Anajua ni rahisi, ndio maana anakuwekea ugumu sana kwa ajili ya kutoa. Na anakufungulia milango ya kutoa kwa njia ambayo sio halali. Njia ambazo sio halali, njia ambazo hazikuingizi kwenye kanuni ya ununuzi wa kimungu kwa ajili ya mali iliyoko hapa duniani. Haleluya. Nani anaanza kunielewa? Naona wachache ndio wanainua mikono, wengine hawajanielewa. Sema amen. Sema amen. Ukishinda roho ya kutokutoa, unashinda roho kubwa sana kuliko unavyofikiria. Kwa sababu hata maombi ya kuvunja mipaka, hata maombi ya kupanua mipaka, maombi ya kutoa vizuizi, lazima ihusishwe na dhabihu ya sadaka. Lazima ihusishwe na sadaka ili ifanye kazi zaidi uweze kuingia pale. Sasa shetani akikuwekea roho ya kutoa, utabaki unaomba tu, unaomba sana, unapiga, unapiga. Kumbuka, kadiri unavyoomba kuvunja mipaka, ndivyo unazidi kuchochea vita. Amen. Kumbuka unatuma bomu, unapiga. Nisikilize vizuri, nataka nikuelekeze juu ya hii roho. Na naomba Mungu akusaidie ikutoke. Maana si unapiga risasi unashambulia. Hapa si niko nasema tunashambulia majoka ambayo yanakaa wapi? Kwenye mipaka. Si ndio hivyo? Unapiga, kuna minyama inakaa kwenye mipaka. Si nimefundisha? Sasa hayo majoka ambayo unayapiga moto na yenyewe hatarudisha moto. Si na yenyewe yanashindana. Biblia imeandika hivi, kushindana kwetu, haijaandika kushinda kwetu. Biblia haijaandika kushinda kwetu, kushindana kwetu. Ina maana tunashindana. Haleluya. Tunapiga na zenyewe zinafanyaje? Zinapiga. Tunavunja na wenyewe wanashindana. Musa akatupa fimbo chini, Farao na akaita waganga wake nao wakatupa fimbo chini. Fimbo ya Musa ikawa nyoka, Farao na waganga wake fimbo zake nazo zikawa nyoka, wakaanza kushindana. Nyoka ya Farao ikazidiwa ikamezwa, lakini zilishindana. Ina maana nyoka ya Musa isingefanyaje? Isingekuwa na nguvu, ingefanyaje? Ingemezwa. Na maana ingemezwa, hakuna ukombozi kwa Israeli moja kwa moja. Sina maana Mungu anataka kuonesha uwezo kwa kwamba tunashindana, tunashindana, ijapokuwa credit kubwa ya kushinda tumepewa sisi. Asilimia ya ushindi Mungu ametupa. Ndio maana akasema watashindana lakini hawatashinda. Sasa katika moja ya kushindana kushinda, sadaka ihusishwe. Sadaka ihusishwe. Maana kila anayekuzuia kwenye ulimwengu wa roho, kila roho iliyokuzuia kwenye ulimwengu wa roho, lazima nyuma yake kuna kafara. Nyuma yake kuna sadaka. Nyuma yake kuna manuizi ambayo inapewa, imenunuliwa ile roho ili ikae pale zidi ya maisha yako, usiweze kuingia pale. Na ile roho inajua nimenunuliwa. Nimenunuliwa na watu fulani, nikae hapa nizuie mipaka ya Tasiana, nizuie mipaka ya dada huyu asiingie pale. Zile roho zinaelewa, zikipiga zinajua tumeshanunuliwa, tuna kafara ya watu, tuna sadaka ya watu, kuna manuizi ya watu, tutatokaje? Lazima vita vio vikali. Ndio maana unapopiga piga, unapiga, unapiga, kumbuka unachochea vita. Vita ni vikali kweli.
Ni vikali, maana wao wanashindana, maana huko wamepewa maagano. Hamtaki kutoka pale. Hakikisheni mipaka yake huyu dada, msitoke kwenye mipaka, hatutamani avuke hapo. Kumbuka vita vikali kwenye mambo ya taifa ni mipaka na mipaka. Maana wanapopigana vita wanatamani kuvuka mpaka waingie, na kwenye mpaka ndio kuna ulinzi mkubwa kuliko kila kitu. Kwenye mpaka wako kuna ulinzi, maana ukivuka mpaka unaingia kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo lazima ulinzi uwekwe sana kwenye mipaka. Kwa hiyo tunapopiga hii vita lazima ujue tunachochea vita sana. Sasa sadaka huwa ina nguvu kwenye ulimwengu wa roho ya kukusaidia pia kushinda vita hivi. Sasa shetani huwa anachokifanya, huwa anakuwekea ugumu wa utoaji. Ni roho ambayo anakutuwekea ugumu, maana jua itakusaidia. Ni roho ambayo inafaa mtu yote mtoaji hawezi akafa njaa. Mtu yote mtoaji ni rahisi kuona mafanikio. Sikia nikupe tu siri ya utoaji. Siri ya utoaji una mafanikio hata kama hujaokoka. Nani ananielewa? Utoaji ina mafanikio ya milango hata kama haujaokoka. Issue tu ni mbingu tu utaikosa. Lakini kwenye ufalme wa Mungu, una ufalme, serikali ya Mungu inatambua watoaji sana. Nakumbuka tunachojifunza hapa, tunajifunza watu waingie kwenye serikali. Na shetani huwa hataki mtu aingie kwenye serikali. Maana ukiingia kwenye serikali unaingia mahali ambapo kuna silaha zote, utashindana naye sana. Anataka kuacha hapa hapa kwenye wokovu. Ndio maana unakuta mlokole anayepigana vita sana anaga maarifa. Lakini jeshi la Bwana ana maarifa. Maana ni jeshi, anajua kupigana na silaha yake. Amen. Nikichukua silaha hapa, nikichukua bunduki ya kawaida nikakupa wewe Madorini, nikachukua bunduki nyingine nikampa askari mwanamke ambaye ameenda jeshi, alafu muindane, yaani wewe utakuwa unajipiga mwenyewe, yeye atakuwa anajua, maana yeye amepita mafunzo mazuri, anajua silaha inashikwa hivi, silaha inapigana hivi, maana anaelewa. Lakini wewe ni raia ambaye hujui vita, yeye anajua. Na ukipiga risasi anajua ni risasi imebaki ngapi, anajua imebaki. Wewe ukipiga piga anajua hii imebaki ngapi, imebaki baka hii zimeisha. Unakuta anakushika mateka na bunduki, haunaga silaha, maana anajua bastola ina risasi ngapi na ameshapiga hivi imebaki ngapi. Ngoja niende kuchokonoa, apige zote, zikiisha anakufuata, anajitokeza. Utafanya nini? Anajua. Lakini wewe haujui. Na ndivyo ulimwengu wa roho, unapiga nguvu zimeisha, anakufuata mzee Kibogoyo, eh? Unaanza mama, unalalamika hata Yesu. Piga kelele baba. Sema amen kama unanielewa. Sema amen tena. Amen. Kwa hiyo kutokutoa ni roho ambayo shetani wanaitumia ili kuzuia mafanikio ya watu wengi. Sasa nisikize vizuri. Tumesoma maeneo makuu. Jana nimesoma manne lakini matano. Maeneo makuu matano ambayo Mkristo anatakiwa atoe ili ajiunganishe kwenye ulimwengu wa roho, ili ina maana ili aweze kuingia kwenye ufalme, kwenye serikali ya mbinguni. Maeneo ambayo Mkristo anatakiwa atoe, ajihusishe kutoa ili iweze kumuingiza A kwenye serikali ya mbinguni, kumuingiza B kwenye utawala wa ulimwengu wa roho, kumuingiza C, kumtambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka utoaji ni roho, ni jambo la kiroho. Utoaji si jambo la kimwili. Utoaji ni jambo la kiroho. Na ndio maana mtu yeyote anayetoa kuna namna anaumia rohoni. Moyo unaumia, kwa maana utoaji ni jambo la ndani, si jambo la nje. Utoaji ni jambo la ndani, ni jambo la kiroho, si jambo la nje. Kwa namna hiyo lazima uelewe kwamba unapokuwa unatoa, ukitoa maeneo ambayo nayataja hapa, Ni namna ambavyo unaingia kwenye falme. Kuna jinsi uingie kwenye falme, kuna namna ambavyo unajiungamanisha kwenye ulimwengu wa roho, na kuna namna ambavyo unajitambulisha pia kwenye ulimwengu wa roho. Maana utoaji ni jambo la kiroho, na ukiweza kujitambulisha kwenye ulimwengu wa roho, hapo ni rahisi sana kushindana na hizi roho. Utoaji namba moja ambayo nimesema, njia namba moja ya utoaji, unapokosa unatoa. Mtu yeyote ambaye amebarikiwa mali na Mungu, aliyebarikiwa chochote, umebarikiwa 2000, umebarikiwa 10,000, umebarikiwa 20,000, ukitaka kutoa lazima uwe na busara. Namba moja, toa kwenye ardhi ya kanisa. Sasa hapa naifafanua vizuri. Toa kwenye ardhi ya kanisa. Toa kwenye ardhi ya kanisa. Ina maana hivi, unapokuja kanisani unakuja na matoleo yafuatayo. Hebu fungua Kumbukumbu la Torati. Tuliangalia Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 na ule mstari wa 5. Biblia imeandikwa, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweka jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa tuishie hapo, na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari. Mahali alipopachagua Bwana, ina maana kanisani. Mahali alipopachagua Bwana ni kanisani. Kanisani ndiko mahali ambako Mungu alipopachagua. Kwa hiyo unapoenda kanisani lazima uende kwa ajili ya kutoa sadaka zako. Tunaambiwa zaka, ina maana fungu la 10, toa kanisani. Zabihu, toa kanisani. Zabihu ni sadaka ya kujiangamiza, toa kanisani. Maagano, sadaka za agano yako toa kanisani. Sadaka za hiari toa kanisani. Sadaka ambayo utaipa jina ya kuinuliwa toa kanisani. Malimbuko yako toa kanisani. Ina maana hiyo ni ardhi ambayo, kwa nini unatoa kanisani? Labda nikwambie hivi. Kwa nini unatoa kwenye ardhi ya kanisa? Ni kwa sababu, kwa nini tunatoa sadaka? Nataka hapa uwe na utofauti kati ya utoaji wa sadaka kanisani na kati ya kufanya kwa ajili ya ufalme. Nataka uwe na utofauti. Kwa nini ni muhimu kutoa sadaka kanisani? Kwa sababu tunapanda mbegu kwenye ardhi ya kanisa, ama tunapanda mbegu kwenye maisha yetu. Utoaji wa kutoa kanisani wa sadaka, zaka, sadaka, zaka, zabihu, sadaka tu yoyote ambayo ni sadaka, hiyo inatufanya kupanda mbegu, kupanda mbegu, kupanda mbegu kwenye nyumba ya Bwana. Unajua sadaka huwa inatengeneza nini kikubwa sana kwenye maisha ya Mkristo? Sadaka huwa inatengeneza nini sana kwenye maisha ya Mkristo? Kumbuka sadaka huwa ndiyo inayefungua milango ya baraka kwenye maisha ya Mkristo. Ndio inayefungua milango ya baraka, milango ya baraka kwenye maisha ya Mkristo. Sadaka huwa ndiyo inafungua milango ya baraka kwenye maisha ya Mkristo. Sadaka huwa ndiyo inakufanya uwe na mbegu, uwe na mbegu kwenye ardhi ya kanisa. Ukikosa mbegu utakufa njaa kesho. Sikia nikwambie, hautapanda. Sheria ya Mungu ni ile ile. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usiende kinyume na sheria ya Mungu. Hautokaa uone mafanikio kanisani kama hauna ulichokuwa unakitoa kanisani. Sikia nikwambie, Swala la Mungu kukuponya na swala la Mungu kukupa mafanikio ni vitu viwili tofauti. Uponyaji inaweza kawa ni rahisi sana kwako kwenye maisha yako, lakini pesa haiwezi kawa rahisi kwenye maisha yako. Na ndio maana linganisha asilimia Wakristo wengi, kwa upande wa fedha huwa ni ngumu kwao, lakini kwa uwezo wa vitu vingine, maombi, kwa uwezo wa vitu vingine ni uponyaji, miujiza kwao ni rahisi, lakini pesa si rahisi. Kwa nini pesa sio rahisi? Kwa sababu inategemea na mapando uliyopanda, sadaka zako, zabihu zako. Na kuna pointi moja nataka niiseme hapa, yaani tuisome. Hebu fungua Malaki ile sura ya 3 mstari wa 10, tuanze mstari wa 10. Biblia inasema hivi, Malaki ile sura ya 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana majeshi, mjue kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Na kuwamwagilieni nini? Baraka. Ili kupokea baraka ni pale ambapo umeleta zaka kamili. Ni pale ambapo umeleta zaka. Leta zaka kamili, sio bahasha, zaka kamili inakutengenezea baraka. Muone wanakuambia leteni zaka kamili ghalani wa chakula, ikiwemo chakula, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulieni madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Baraka itakuwepo na madirisha yatafunguliwa, sio milango. Kwenye nyumba milango ni michache, lakini madirisha ni mengi. Ukienda kwenye nyumba hapa utapata milango miwili ya mbele na ya nyuma, lakini madirisha yanazunguka nyumba nzima. Kwa nini? Baraka ziingie. Haleluya. Kwa hiyo lazima baraka zako wewe zisipitie mlangoni, maana zikiwa nyingi mlango wa nyuma utabana, mlango wa mbele utabana, zitashindwa kuingia. Mungu anafungua madirisha, zipitie madirishani. Kuna madirisha ya huku, dirisha huku, dirisha huku, zipitie dirishani. Na kuombea zipite dirishani kwa jina la Yesu. Mbingu na madirisha, baraka zako zipitie madirishani. Sema tena eme kubwa, zipitie madirishani mwezi wa 4. Baraka zipitie madirishani mwezi wa 4 kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Na ndio maana kanuni Mungu anakuambia zipitie madirishani. Mungu anajua dirisha huwa lipingwi sana kama malango. Angalia Biblia inasema nimekufungulia mlango unayefaa sana, lakini wako wengi wapingao. Dirishani hakuna anayepinga. Dirishani ni kupitisha tu baraka. Naomba baraka zipitie dirishani. Madirisha mbinguni ndio yafunguliwe, yakuletee ndoa, yakuletee ajira, yakuletee biashara, yakuletee faraja, yakuletee safari, yakuletee dola, yakuletee afya. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Sema naipokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo mwanangu kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Madirisha yatafunguliwa. Unaona Mungu akwambia madirisha, baraka ambayo itapita kwenye madirisha, si mlango. Mlango kuna walinzi wa mlango, hakunaga walinzi wa madirisha. Ushakaona walinzi wa madirisha? Walinzi wanasimamaga mlangoni, lakini dirisha liko wazi. Kwa hiyo Mungu anajua dirisha linaga walinzi. Kwa hiyo vitu vikipitia dirishani walinzi hawapo. Vikipitia mlango, maana wewe baraka zako hebu zihamishe. Sema nahamisha baraka zangu. Sema nahamisha baraka zangu zisipitie mlangoni, zipitie dirishani. Sema tena nahamisha baraka zangu zisipitie mlangoni. Si unaona wote mmesema? Wote si mmesema? Sasa kanuni ambayo baraka zisipitie mlangoni ni nini? Mimi sifundishi watu. Sifundishi watu. Hapa Mungu hajasema maombi ndio yatabadilisha. Zaka yako ndio Mungu anafungua madirisha. Sasa elewa kanuni ya kubadilisha baraka zako zisipitie kwenye mlango unayepingwa sana, zipitie madirishani. Kuwa mtoaji wa zaka kamili. Si heri yako ulimpigia Yesu makofi.
Haleluya. Kuwa mtoaji wa zaka kamili, haipiti tena mlangoni, inapita dirishani. Haleluya. Tuendelee kusoma mstari wa 11. Na kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala unajua mtu unaona, hebu tuendelee. Wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hatapuputika matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi. 12, fungu 12, twende 1 2 3 kwa sauti. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana majeshi. Mtakuwa nchi ya kupendeza, nchi, ardhi ya kupendeza. Mtakuwa ardhi ya kupendeza. Ardhi, unaona, kumbe anayetoa sadaka, zaka kwenye ardhi ya kanisa, anaifanya ardhi yake iwe ardhi ya kupendeza yenye mbolea. Ina maana haitapupuchisha matunda kabla ya wakati wake. Lazima yawive na uyaone. Haleluya, sema amen. Sema tena amen. Sema amen. Sema amen. Lazima matunda yawive na uione matunda yako hayapuputiki kabla ya wakati wake. Naomba iwe kwako kwa jina la Yesu. Unaona, unapokuja kanisani hakikisha una matoleo yako ambayo unakuwa na mbegu, unakuwa na mbegu kwenye ardhi, mbegu kwenye ardhi ambayo inakusaidia wewe, inakusaidia wewe. Hebu fungua Mwanzo. Fungua Mwanzo ile sura ya 47. Inakusaidia wewe. Inakusaidia wewe. Matunda ya unakusaidia wewe siku moja yale ile mbegu zile zianze kutoka, zile mbegu. Mwanzo 47 mstari wa 15. Tuanzie 15. Mwanzo ile sura ya 47 mstari wa 15, Biblia imeandikwa, fedha zote zilizokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani, Wamisri wote walimwijia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kwa kama fedha zenu zimekwisha. Kama fedha zenu zimekwisha. Kama fedha. Sikiliza, hawa wa Misri ilikuwa ni majira ya njaa ambayo yaliingia Misri kwa ule wakati wa njaa. Walikula chakula chote kikaisha. Walivyoanza kufanya wa Misri, walianza kuuza vitu vyao ili wapate hela, waweze kufanyaje? Wapate hela wanunue chakula. Wa Misri walivyofanya, wakaanza kuuza vitu. Wanauza minyama, wanauza kila kitu. Ikabidi ile hela ambayo wanaipata, wanakula ile hela inaisha. Wanabaki na njaa tena. Walibaki na njaa, wanaona tutakufa, wanamfuata tena Yusufu. Kipindi Yusufu ndo waziri mkuu, yeye anaangalia mambo ya chakula, akiba chakula yanayo. Wanamfuata tena Yusufu, tutakufa njaa, tupe chakula. Yusufu anawaambia basi leteni tena, leteni tena minyama yenu tu, wauzieni wape hela ili muweze kununua chakula. Wakafanya hivyo, chakula tena hela ikawaishia, wakabaki kuwa na njaa. Unaona tatizo ambalo walikuwa nayo. Wao walikuwa wanauza vitu, wanapata hela, wananunua vyakula, baadaye hela inawaishia, wanaingia tena na hali ya njaa. Sikiliza, tuko mstari wa 10 na ngapi? Mstari wa 16. Naomba ufungue Biblia. Mstari wa 16. Kumbuka ni Mwanzo ile sura ya 47. Mstari wa 16. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Wanaanza kutoa wanyama ili wapewe tu chakula kama fedha zao zimekwisha. Na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Mstari wa 18. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamwijia mwaka wa pili, wakamwambia, Wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu, ni mali ya bwana wetu. Akikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu.
Hawa jamaa kila kitu kimeondoka kwao, mpaka na nyama yao wakauza yote ili wapate chakula, vikaisha. Kilichobaki kwenye maisha yao ni miili yao, wamebaki wao kama wao na nchi yao, huku njaa tena na wapiga. Angalia mtu ambaye sio mtoaji, sikize mtu ambaye anaga mbegu anavyokufaga vibaya. Yaani ikabidi wamebaki wao kama wao, hawana tena hela, hawana tena wanyama wa kubadilisha na chakula, wamebaki wao kama wao. Wanamwambia Yusufu, hatukufichi, tuko hivi kama wanavyotuona. Mstari wa 10 na ngapi kama tuko pamoja?
Barikiwa. 19. Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu tuishi, wala tusife, wala nchi yetu isipotee.
Sikiliza, sikiliza vizuri.
Wakamfuata wakamwambia, kwa nini tufe njaa na wakati tuna nchi? Basi tunaomba utununue sisi na nchi yetu, lakini usitununue kwa kutupa chakula, hapana, tupe mbegu.
Wanataka mbegu. Sikiliza vizuri,
wanaomba tupe mbegu. Maana mara ya kwanza wamepewa chakula wakala wakamaliza. Mara ya pili wakapewa chakula kikaisha. Wakapewa fedha wakala ikaisha.
Wanasema hapa ni ishi.
Kinachofuata hapa sio chakula tena. Kinachofuata hapa tunahitaji mbegu. Maana tukipata mbegu, walijua siri ya mbegu ni kupanda. Mbegu akipanda ardhini hawatakufa njaa, itazaa. Ikizaa watapata chakula.
Wanahitaji mbegu. Muulize mwenzio, una mbegu? Anakuambia nayo kwenye ardhi na mbegu. Tuko mstari wa ngapi?
20. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imezidi sana. Nchi ikawa mali yake Farao. Mstari wa 21, akawahamisha hao watu akawaweka kati ya mji tangu upande huo wa Misri hata upande huo. Ila nchi ya makuhani hakuwanunua, maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao. Wakala posho yao waliopewa na Farao. Kwa hiyo hawakuuza nchi yao. Mstari wa 23, Yusufu akawaambia watu.
Sikiliza sasa. Ndo mimi Yusufu naambia watu. Naomba kila weka macho kwenye Biblia, usio mdhaifu kwenye Biblia. Usinizubalie mimi mwanangu. Naomba weka macho kwenye Biblia huo unaona. Sio nasema kwamba baba anatudanganyaga. Mstari wa ngapi tupo? 23.
Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunueni leo, nanyi nimewanunueni leo ninyi na nchi yenu kuwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu ni hizi, zipandeni katika nchi. Itakuwa wakati wa mavuno mtapata, wakati wa mavuno mtapata Farao sehemu ya tano. Mtampa. Itakuwa wakati wa mavuno mtampa Farao sehemu ya tano, na sehemu ya nne zitakuwa zenu wenyewe kuwa mbegu za nchi na chakula chenu na chakula chao walio nyumbani mwenu na chakula cha watoto wenu. Wakasema, umetulinda hai na tuone kibali machoni pa bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Yusufu akaifanya sheria ya habari ya nchi hiyo ya Misri hata leo, ya kwamba sehemu ya tano iwe mali ya Farao. Ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Israeli, sehemu ya tano ikawa mali ya nani?
Kilichofanyika ni nini? Yusufu akawapa mbegu, akasema hivi, katika mbegu mtakazozipanda kitachofanyika, nitakuwa nachukua sehemu ya tano ya Farao, sehemu nyingine yote ya kwenu, maana hii ya tano inawalinda.
Haleluya. Hii ya tano inawalinda. Wakati mkiwa na shida, kile mlichokipanda ndo mtakuja mkipata. Unaona, walisaidiwa sana, hawakutoka kwenye njaa. Walisaidiwa sana kutoka kwenye shida. Kilichofuata wakaona wapate mbegu. Wapewe mbegu ili wapande. Wapande mbegu ili mbegu ile itawasaidia maisha yao yaende vizuri. Muulize mwenzio, ukikosa mbegu utakufa njaa. Haleluya. Ukikosa mbegu unakufa njaa. Kwa hiyo sadaka unapotoa kwenye ardhi ya kanisa ni mbegu unaipanda. Fungu la kumi ni mbegu unaipanda. Zabihu ni mbegu unaipanda. Malimbuko ni mbegu unaipanda. Wakati wa njaa ile mbegu itachipuka, itakusaidia. Majira haya bado inaoza, lakini kila mbegu ina majira yake ya kutoka. Nisikize nikwambie jambo baraka sana. Hakunaga sheria ya kuvuna pasipo kupanda. Katika nchi idumupo majira ya kupanda na kuvuna yatakoma. Lazima uwe na mbegu. Na natamani mtu yule ambaye awe na mbegu nyingi sana, hakikisha uwe na mbegu nyingi sana kanisani. Usiwe na mbegu ya maombi tu. Mbegu ya maombi itakusaidia wakati wa majaribu. Haleluya. Ukiwa na mbegu hivi, unapanda nini sana hapa kwenye ardhi ya kanisa? Kuwa na mbegu nyingi sana ambazo ni mbegu ya sadaka. Hiyo itakusaidia wakati hauna. Kanisa, sikiliza neno ambalo nakwambia. Mimi nakufundisha. Hawa wa Misri walikufa. Kila wakati wanaenda kuomba chakula. Kila wakati wanaenda kuomba chakula. Wameuza hadi vitu vyao, waliuza hadi mashamba yao, wakauza hadi nchi yao, lakini bado walikuwa na njaa. Yusufu akaona kuwasaidia hawa, lazima niwape mbegu. Kuwanunua itoshi, kukupa itoshi, uwe na mbegu. Kukupa tu itoshi, kukupa samaki itoshi, jifunze kuvua samaki. Kukupa tu itoshi, panda mbegu. Maana ukipanda mbegu utavuna. Hebu mshike mwenzie mkono, mwambie panda mbegu. Panda mbegu utavuna. Haleluya. Sema amen. Zile mbegu ndio zimewasaidia. Kwa hiyo mtoaji wa sadaka kanisani ni mtoaji anayepanda mbegu. Hapa kwenye ardhi hapa ziko mbegu za watu, zina majira yake. Kuna mbegu. Nikisema pokea, pokea baraka, pokea pesa, pokea nini, ile mbegu yako inaanza inatibuka tibuka mwilini, inajua kuna fulani shagapanda hapa. Kuna sadaka. Unajua hivi, una habari, mimi naweza kawa mchungaji wako miaka nenda rudi, lakini hujawahi kutoa sadaka. Hivi una habari, kuna watu mimi ni mchungaji wao miaka mingi, lakini hata sadaka hawajatoa. Mimi nakwambia hana sadaka. Na nina miaka mingi kwenye maisha yake kwa mchungaji, hata zaidi ya miaka 6 ama 5. Lakini toka niyo mchungaji wake hajawahi kutoa sadaka. Lakini kila siku analia shida ya pesa, kila siku analia shida ya maisha. Lakini nashindwa kumsaidiaje? Maana unaweza kumpa leo, kumpa kesho, kumpa kesho kutwa, lakini kinachofuata awe na mbegu, ili mbegu imletee mafanikio. Nani ananielewa? Akili ya Yusufu, alipata akili akamwambia hawa tumewasaidia sana chakula lakini wamekufa njaa. Akamwambia muwe na mbegu. Nani ananielewa vizuri? Haleluya. Ukiona mtu yote ni, ukiona mtoto ni mtoaji, shetani anachukia. Ni roho, hiyo ni roho. Ni roho ya sita. Hiyo ni roho, hataki mtu awe na mbegu. Na mtu yoyote mwenye mbegu ndio anashamiri. Angalia mwenye mbegu utamwona ananawiri. Maana ana mbegu nyingi. Hakikisha shamba hii hapa, hii shamba nyumbani mwa Bwana, nyumba ya Mungu ni shamba. Hakikisha kwenye shamba una mbegu zingine mpaka zingine mpaka yani wewe unakuja tu, hii hapa ni sadaka ya safari siku moja ya kwenda watoto wangu waendage nchi za nje, unatoa. Hii sadaka, hii ni sadaka ya baba akicheka tu, ile kicheko chake iwe baraka yangu. Usifanye hivyo. Nakutalia. Yaani sadaka yako wewe, yani sadaka yangu hii, kila hatua baba anapopiga ile hatua inihusu mimi baraka. Yani panda hii mbegu yangu naitoa. Naposema sadaka ina maana mbegu yangu hii mbegu ni kwa ajili, maana kila naipanda mbegu sana najua ni mbegu ya aina gani.
Anayepanda mbegu anajua anapanda mbegu ya mahindi. Sasa anapanda mbegu anajua sinapanda mbegu ya karanga. Sasa anapanda mbegu anajua anapanda mbegu ya korosho. Amen. Na bahati nzuri yetu sisi kanisa hili, sikia nikwambie siri ya kanisa. Bahati nzuri kanisa letu hili tushagajua ufunuo wa ardhi. Na sisi tushaga nenea ardhi ikubali kila aina ya mbegu. Amen. Sisi hii ardhi tushaga nenea ikubali kila aina. Na ndio maana ukija hapa hata umechoka choka, ukianza tu kufanya fanya matendo mazuri ya kutotoa, utanawili ghafla. Maana hii ardhi inakubaliki kila aina ya mbegu. Hii sio ardhi zingine ambayo ikubali mbegu. Unajua kanuni ya ardhi, hauwezi ukapanda korosho Bukoba, haitaota. Maana Bukoba ikubaliane na korosho. Lakini Bukoba ndizi, yaani hata usipoipanda utaikuta imeisha kata mlangoni. Ilikuwa Bukoba ndizi hadi chooni. Hadi chooni. Haleluya. Inajipandaga yenyewe maana ni ardhi yake. Si ndio hivyo eh? Madoni si hivyo eh? Sasa afika hapa Mwanza nionyeshe ndizi hapa. Hebu pita nyumba mbili tatu uone ndizi hadi chooni. Sio ardhi yake. Sawa? Wangapi wanafahamu mafuta ya mawese? Mafuta ya mawese mti wake mnaujua? Ngazi zake ile ngazi. Hapa mshauiona hapa? Hivi kwa hapa eti po. Ni kwa ajili gani? Hii sio ardhi yake. Sawa, nenda Kigoma viko hivi. Haleluya, ni ardhi. Sasa sisi tushakajua hiyo siri ya ardhi. Kwa hiyo ardhi inakubali kila aina ya mbegu. Ni wewe tu ifanyie haki. Haleluya. Hiyo ni sadaka inakupa mbegu. Mahali namba mbili pa kutoa ni wapi? Pa kutoa ni kwenye ufalme. Ukiwa mtoaji, lenga mahali pa kutoa kwa hekima. Toa kwenye ufalme wa Mungu. Nataka jitahidi utofautishe kutoa kwenye ardhi ya kanisa na kutoa kwenye ufalme. Sawa maneno. Unasema sasa kutoa kwenye ufalme ni aje? Kutoa kwenye ardhi kama imesema sadaka zako, zabihu zako, mambo yako. Kutoa kwenye ufalme ni kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, juu ya serikali ya Mungu. Hiyo inakupa sehemu ya kukuingiza kwenye serikali. Sasa kutoa kwa ajili ya ufalme ni kutoa kwa aina gani? Kutoa kwa ajili ya ufalme ni kutoa kwa ifuatayo. Ni kufanya kazi za ufalme, ni kufanya shughuli za kimungu. Mfano, si tunahubiri injili redioni. Amen. Hiyo ni namba moja. Tunahubiri injili redioni. Kwa sababu tunahubiri injili redioni. Hiyo ni namba moja. Unaweza ukajitoa siku moja, baba, unalipiaga kipindi kimoja hela ngapi? 100,000 nitakibeba mwenyewe. Hiyo unafanya kwa ajili ya nini? Ya ufalme. Umenielewa? Hiyo ni ufalme. Unaona wale ambao wanakujaga hapa kutoa agano la kila wiki, ile ni agano la ufalme. Ina maana majina yako wewe Daudi yanakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha ufalme. Haleluya. Si tena mbegu, unakuwa kwenye kitabu cha ufalme. Ina maana unakuwa serikalini. Unaingia kwenye serikali. Kumbuka serikali ndio kuna utawala, kuna heshima, kuna mamlaka, kuna jeshi. Katika vitu ambavyo shetani havipendi, hapendi mtu kuingia kwenye serikali. Sasa najua unaenda kuingia kwenye vita, unaenda kuingia kwenye kubeba silaha kali kali. Sasa ukiingia kwenye silaha, sina maana unaenda kupigana naye. Anajua huyu mlokole ni heri abaki kwenye ulokole, asiingie kwenye ufalme, asiingie kwenye serikali. Mwanajeshi ambaye ni mwanajeshi, jambazi anaogopa mwanajeshi. Jambazi wewe raia atakuogopa. Ushagasikia jambazi anamvamia kweli mwanajeshi? Si rahisi mpaka ajipange. Lakini wewe raia hana haja hata kubeba bunduki, atabeba hata bastola bandia atakutishia naye. Maana hujui bastola. Wewe ukishikia yani hivyo tu. Ukiweka hata mti hivi unajua ni bastola. Kumbe sio. Lakini mwanajeshi anajua hii ni bastola sio bastola. Yupo kwenye serikali anavijua. Unanielewa? Sema imeko unanielewa.
Anajua. Kwa hiyo unapokuwa unaingia kwenye ufalme, unakuwa moja kwa moja unajua mambo ya ufalme. Fanya juu ya ufalme. Kujenga kanisa unafanya juu ya ufalme. Sema amen. Kujenga kanisa ni kwa ajili ya ufalme. Mfano, unapojenga kanisa, nimesema hapa tofali tu. Tofali. Jana nimehubiri, nashukuru Mungu nimehubiri. Jana nilikuwa na baba yangu mkwe hapa, sikupenda kuwatambulisha. Na baba yangu mke na baba yake na mke wangu. Nimehubiri haya, tuko kwenye gari, akajishikashika kidevu kwanza, akasema hivi tripu ya mchanga huo ni bei gani? Nikamwambia huo ni 70,000. Akasema 70,000 mara 10 ni ngapi? Nikamwambia 700,000. Nitatoa hiyo. Nikasema unafundisha eh? Unafundisha kwa kweli, hatupo serikalini. Si unaona nilijaribu kuinua raia wa Tanzania wote wakaitika. Walio kwenye serikali ya Tanzania waliinuka wawili tu jana, wengine wote hamna. Ina maana kwamba hata na hapa walio kwenye serikali ya mbinguni tutampata mmoja. Ambao wako kwenye wokovu nyote mshango sala toba, na nataka kuwabatiza Jumamosi na wabatiza ili muende mbinguni vizuri. Jumamosi naenda kuwabatiza ili kabisa mbinguni msikose mbingu. Sasa hivi wengine wala akili ya ubatizo wala akili ya ufalme. Wanawaza tutaingiaje kwenye ufalme. Unaelewa eh? Tutaingiaje? Lakini wewe unaweza tutaingiaje mbinguni? But vizuri ubatizo. Jumamosi mjiandae tena sherehe. Unajua mimi nashangaa ubatizo kipindi cha nyuma watu walikuwa wanafanya sherehe. Andaa sherehe kabisa. Fika nyumbani ule pika wali wako pilau. Kuku ule, andaa mtu akuvalishe taji. Alafu Jumapili ujiandae meza ya Bwana. Uwe vizuri kabisa. Jitahidi uwepo wa Mungu kufunike Jumapili. Sherehe nzuri. Jumamosi tunaenda ziwani na kubatiza kabisa. Alafu andaa hela yako ndakupa na vyeti. Unakuwa nacho ubatizo. Yaani wewe unakuwa ni mlokole halali sasa. Hapo unakuwa Mkristo halali. Mlokole wa Bwana. Lakini kwenye ufalme sio ubatizo. Haleluya. Kwenye ufalme unahitaji upige. Hebu fungua Mathayo, fungua Mathayo. Fungua Mathayo. Tunataka tuone ufalme. Ufalme ni kufanya kazi za kifalme. Ili utambulike ufalme ni kufanya kazi ya ufalme. Ni kufanya, hebu andika kabla hujasoma, samahani kidogo, kaa kidogo ili nifafanue vizuri. Ili kuwa mwana ufalme na kuwa katika serikali ya mbinguni ni kufanya kazi za ufalme. Ni kufanya kazi za serikali. Hakikisha unafanya kazi za ufalme. Unajua tajiri yoyote akitaka serikali imjue, anachofanya anaenda kujenga shule ya msingi. Si ndio hivyo? Akijenga shule ya msingi Nyarubogoya, sijui huko wapi, serikali inamjua kuna tajiri amefanya hivyo. Akitoa msaada kwa vituo vya serikalini kwa watoto wa yatima anamjua, anajizamini kwenye mambo ya serikali, anajiingiza kwenye serikali inamtambua. Amen. Sasa wewe Mkristo unashindwa kujizamini ili kuingia kwenye serikali ya mbinguni. Hakikisha unajizamini, unasema mimi aka kaeneo ambako akajapigwa hatarizi nitakapiga mwenyewe. Ina maana hapo unafanya kazi za ufalme, kazi za serikali. Hapa duniani tunatimiza ufalme wa Mungu ulioko juu. Tunajenga serikali. Na katika vita ambayo shetani huwa anavikataa ni vita, maana falme kwa falme zinashindana. Falme na mamlaka, falme za kishetani. Shetani anataka ujenge ufalme wake duniani, na Mungu naye anataka ufalme wake ujenge duniani. Sasa ufalme wa Mungu utajengwaje? Ni kama kanisa hili hapa ndio ufalme wake unajengwa. Tukiona baa pale ni ufalme wa nani? Wa shetani umejengwa. Kwa hiyo tukiona hapa ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukijenga hata tofali mbili tatu, Mungu anakujua uko sehemu ya ufalme ambao umejenga ufalme wake.
Kwa kufanya kwa ajili ya mambo ya Mungu, juu ya nyumba ya Mungu ni ufalme. Ukiwa unapiga hata piano kwa hali ya uwepo na utulivu, uko sehemu ya ufalme. Unapofanya zile kazi ambazo zinamtambulisha Mungu, zinampa Mungu utukufu, ufalme wake unatambulika, ufalme wake unatiwa heshima, hapo at least unakuwa umeingia kwenye ufalme. Sasa angalia nyinyi wana wa Mungu, si lazima kutoa tu, si lazima kuleta nani, kuleta tofali. Unafanya nini kwa ajili ya ufalme? Au yani nyumbani kwako unaweza ukakaa tu, hauna muda hata kuja kupanga viti, hauna muda hata kuja kuosha viti, hauna muda hata kuja kufagia. Yani hauna. Na unaweza ukaja kanisani, wewe ni mwanamke, unakuta watu wanafagia, wanapanga viti, wewe unasubiria vipangwe ndio uende ukae na wewe. Ina maana how comes? Na hapo bahati mbaya sadaka utakuwa hauna. Na maana hautambuliki kwenye mambo ya ardhi ya upande mbegu, hata kwenye ufalme haupo. Naomba nikufundishe uelewe. Huwa na sehemu ya ufalme kujue. Hapa tuna kazi nyingi, kuna majani yanaota mpaka nje. Unashindwa nini kufikiria ufagie, uje ulimelime nje? Hii at least kwenye ufalme uingie. Hii ni namna ya kushinda shetani. Shetani anajua anakuzuia usijitoe kwenye mambo ya Mungu ili akushinde na mafanikio yako. Hakikisha kwenye serikali ndo kuna ulinzi, kwenye serikali ndo kuna msaada wa haraka. Jeshi linatumwaga haraka mtu ambaye kwenye ufalme. Ni tofauti ambayo mlokole wa kawaida na kufaga vibaya sana. Ni heri aliyoko kwenye ufalme, maana jeshi inamfahamu sana. Jeshi inatumwa haraka, majeshi ya mbinguni yanatoa msaada kwa ajili yako. Fanya kitu kwa ajili ya ufalme. Angalia, kuna vitambaa, sema vitambaa vimekaa vibaya, acha nivitoe, nivifue. Kuna namna, siko shughuli nyingi za ufalme. Nyumbani mwa Bwana mavuno ni mengi. Ndio Biblia imeandikwa mavuno, lakini watendakazi ni wachache. Ina maana kuna kushuhudia watu, kuna kutia watu. Hiyo ndio kazi za ufalme, kutia watu moyo, kazi za ufalme. Unaombea mtu, ndio kazi za ufalme. Naomba utofautishe mambo ya ufalme. Amen. Unamshuhudia mtu, unamtia mtu moyo, unamwombea mtu. Hizi ndio kazi za ufalme. Anapona, asante, serikali inakufahamu. Na ndio maana mtu anayesaidia watoto wa mafuriko huko, serikali inamjua, kuna tajiri mmoja amesaidia. Hizi ndio kazi za ufalme. Umesaidia mtu, umemshuhudia mtu, umemwombea mtu, hiyo ni kazi za ufalme. Umekuja kanisani mapema, unapatengeneza vizuri, unaomba kwa bidii, kazi za ufalme. Unafundisha watoto vizuri, hizo ni kazi za ufalme. Kazi za ufalme ni nyingi ambazo zinakuingiza kwenye ufalme. Unapanga viti, unanunua kiti cha kanisa. Uwe na namna ya kufikiria tu namna ya kuingia kwenye ufalme. Fungua Mathayo 11. Leo lazima niende roho kama nitabakiza roho mbili tu. Mathayo 11. 11, 11. Inatuambiaje?
Mathayo 11 mstari wa 11. Amini nawaambieni, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Lakini aliye mdogo katika ufalme ni mkuu kuliko yeye. Lakini uzao wa mwanamke hakuna mkuu kuliko Yohana. Kanuni ya uzao wa mwanamke ni uzao uliopotoka. Uzao wa mwanamke ni uzao wenye dhambi. Kila aliyepita kwa mwanamke ana dhambi. Na Yohana ni kitu ambacho amekuja kwa ajili ya mambo ya toba. Alikuwa mtakatifu, alikuwa mtu sahihi sana. Ndio maana hakuna yoyote aliyezaliwa na mwanamke ni mkuu kama Yohana. Hayupo. Lakini aliye mdogo kwenye ufalme, Yohana hakuhusika na mambo ya ufalme. Aliye mdogo, aliyefanya tu kidogo kwenye ufalme, aliyeponya mtu, aliyetenda chochote kizuri kwenye ufalme ni mkuu kuliko aliyepiga hata vinanda kwenye ufalme, ni mkuu kuliko Yohana. Lakini uzao wa mwanamke kwenye mambo ya wokovu, mambo ya matendo mema, hakuna aliye kama Yohana. Lakini mwenye ufalme kidogo, ambaye at least amejenga hekalu, yeye ni mkuu kuliko Yohana. Kwa maana hiyo, tokea enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, swala la ufalme linapatikana kwa nguvu.
Na wenye nguvu peke yake wao ndio wanauteka. Wenye nguvu peke yake wanaingia. Ufalme sio kubembelezwa. Tukitaka tufanye kazi za ufalme hapa, hatukubembelezi uoshe vyombo, hatukubembelezi upige deki, hatukubembelezi upange viti. Kazi ya ufalme ni serikalini, lazima order, mamlaka, tii mamlaka, ufanye jambo. Lakini unashangaa mtu kumwambia kufanya kitu, yani mpaka sijui umfanyeje. Unakuta kwenye ufalme hana sifa ya kuingia kwenye ufalme. Maana ufalme ni mamlaka, ufalme ni bidii, ufalme ni lazima utende katika hali ya shauku, maana ni ufalme. Kazi ya ufalme lazima kila mwenye nguvu ndiye anauteka. Hautaki kuwa regevu kwenye ufalme. Hata kama unaumwa lazima uoshe viti. Hata kama unaumwa lazima uombe. Hata kama unaumwa lazima ufanye kile cha ufalme ambaye inasababisha serikalini kazi. Kwa hiyo angalia hapa ni tofauti. Hata kama unaumwa huko, yani hata kama una hela, niko tayari kusupport injili. Jiingize kwenye ufalme, serikali ikujue, ndio ina mali na kila baraka yote. Sehemu ya tatu ya kutoa. Sehemu ya tatu ya kutoa ni kutoa kwa kusaidia mayatima na wajane. Mayatima na wajane. Nimefafanua sana jana. Mayatima na wajane na wale ambao ni wahitaji katika Bwana, wale ambao ni wahitaji kweli kweli, wasaidie. Uwe na nafasi ya kumsaidia yatima. Usile vyakula mwenyewe. Unataka kukuta mwingine ndani chakula mpaka kinakaa siku tatu kimeharibika, na jirani yake amelala njaa. Jirani yake hana chakula, lakini chakula kimeharibika mpaka ndani. Vyakula ni vingi vimejaa kwenye friji. Unashangaa si tu jirani yake, mtu tu baki, mtoto wake tu ambaye ni baki baki ama rafiki baki baki, hawezi kwenda kuchukua kwenye friji na aanze ni kesi. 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 Mtu yeyote anapokuwa na uhitaji wa kitu, mpe huru. Anza kujua namna kuingia kwenye classic za baraka za kifalme. Katika hayo ndio mambo, sikia nakwambia, haya mambo yanayokufundisha ndio mambo yanakuingiza kwenye anga ya kiroho, ndio utambulisho wa kiroho. Ukitoa mahali pengine ambapo ni tofauti na hapa, anga ikufahamu, ulimwengu wa roho ikufahamu. Angalia, mtu anaweza kuwa na nguo mpaka nguo anazo nyingi kiasi kwamba mpaka zingine anazisahau. Zingine anasahau. Na kuna mtu hapa ana uhitaji ya nguo, si uzilete kanisani tuwagawie. Leta. Haleluya. Leta. Kama wewe unaona una kumpa, sisi kanisani tunawajuaga wa kuwapa. Zilete. Zilete. Angalia mhitaji mpe. Angalia yatima ni nani kwenye nyumba yako? Yatima ni nani kwenye malango yako? Ni nani unayemwona yatima? Vituo vya yatima kwa nenda usaidie. Ukifanya hivyo kwenye maisha yako, unakuwa na jiconnect roho yako. Ndio maeneo ambayo inakufanya wewe unatambulika kwenye ulimwengu wa roho. Roho inakuwa na utambulisho na nguvu. Maana unafanya yale ya kiroho, haya maeneo ya kutoa. Una viatu vingi mpaka vingine ni vikubwa kwako, vingine ni vidogo kwako, lakini wewe unafurahia kuviona. Kwa nini usivilete ukampa mtu? Huyu mtu ananielewa? Leta mpe mtu. Angalia tu ambao unaona huyu kweli anataka tosha Mungu wangu. Mwambie tu zamani nimeguswa nikuletee zawadi hii. Sijui kama itakutosha. Naomba Mungu akusaidie ikutoshe. Nimeguswa nikuletee. Usiseme kwamba usiletee, nimeona unaga viatu unavaga hicho hicho kimoja kwa siku, nimeona angalau nikubadilishie. Kuna hivyo? Nimeona angalau nikubadilishie hapo, hebu jaribu hii angalau. Lakini ina bei kubwa hii. Baba alifundisha ukivaa tofauti na mipaka yako itakuwa shida. Sasa sijui umempa, sijui unampiga bango. Unajua hii shati, ila leo umevaa shati kali mzee, mipaka. Hii sijaiona. Pigia Yesu Eliudi. Mipaka wana mipaka imepanuka. Haleluya. Inakuletea shati Eliudi na konaga na kaka shirika yako draft tu akaubadilisha, nimeona nikuletee hii angalau badilishepo. Umpe. Haleluya. Angalia rafiki yako, uleta nguo, mpe nguo, mnunulie chipsi.
Utashangaa eti mnakaa wote, wewe unaagiza chips yako hapo, unakula, unamwambia unajua nilikuwa na njaa siku nyingi bwana, nilikuwa na njaa sijatoka asubuhi, acha kwanza nile kwanza, acha kwanza nile. Si mgawe. Ukiwa ni mume wangu, mume wako ndio anafanya hivyo, mnyang'anye ama kitemee mate tu ile asile ukile wewe. Na brother yangu mmoja wana, yeye alikuwa ukitaka kuja kuchukua chakula chake, tu. Sasa ukimuona tu hivyo, unaambia kuacha haya. Anakukaribisha karibu tule. Njoo tule bwana. Utasogea pale. Anachukua soda. Unajua kuna uchoyo eti soda moja unamkaribisha mtu. Unajua vitu vingine vya ajabu. Eti una soda nakuja, karibu soda bwana. Si ununue nyingine. Yaani wewe ushakuwa soda moja unakuja afu karibu soda. Fikiria, unajua angalia, na kuna wengine wanataka aibu, karibu soda kuja naichukua. Sasa brother alikuwa karibu soda afanya tembea pale tu tu tu. Karibu soda. Shida. Amen. Saidia kwa mtu wa kusaidia. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Namba 4, maeneo ya kutoa. Nimekupa maandiko jana nimekupa waraka wa kwanza wa Yohana 3:17. Nataka niende kwenye roho zingine leo, maana kesho nataka nimalize hizi roho. Maeneo ya kutoa, toa kwa kuhani. Toa kwa kuhani, mtumishi wa Mungu. Sikia nikwambie, hii ndio hiyo huwa inawachenga watu. Kuna kutoa kwa ajili ya mambo ya ufalme, kuna kutoa kwa ajili ya sadaka, na kuna kutoa kwa ajili ya baba yako wa kiroho. Unajua mara nyingi nyinyi wao mnatoa toa lakini mnasahau wazazi wa kiroho. Nashukuru Mungu mwisho wa mwezi wao mnatulisha, ile ni chakula mnatulisha. Kuna kumvika baba yako, kuna kumvika. Yesu akasema nalikuwa uchi hamkuja kuniona, nalikuwa kifungoni hamkuja kuniona, nalikuwa na kiu hamkunipa maji. Fanya kwa ajili ya baba yako wa kiroho. Si vyema baba akuombe. Ni mbaya sana baba yako akuombe. Ni mbaya sana watumishi wa Mungu waombe. Sio vyema. Wanangu mnisikilize. Sio kwa nini mpaka nafundisha. Sio vyema wazazi wenu waombe. Hapana. Pokea tu ile hekima ya kujua namna ya kupokea baraka za baba. Kuna baraka za baba huwa zinahitajika kwenye maisha yako. Ziko baraka za baba. Baraka, sikia nikwambie hivi, nini maana, nini kanuni ya baraka za baba yako wa kiroho? Baraka za baba yako wa kiroho zinakuunganisha kukupa neema ya mafanikio yako. Yaani zile mafanikio unayafanya na zile baraka za baba yako zinakuconnect pamoja. Zinakuunganisha, unakuwa na urahisi wa kufanyikiwa. Maana iko neema, iko sawabu ya baba yako unatembea nayo. Ipo baraka ya baba yako unaenda nayo. Kwa nini ukose baraka ya baba yako wa kiroho? Niliwahi kufundisha hivi, mwana mpotevu pamoja na Yakobo wote walipata baraka kwa baba yao. Wote walihitaji kutoka kwa baba yao. Mwana mpotevu alipata nini kwa baba yake? Mali. Yakobo alipata nini? Baraka. Na wote wakaondoka. Yakobo aliondoka akatoka kwao, lakini aliondoka na baraka. Mwana mpotevu aliondoka akatoka kwao, alienda na mali bila baraka. Hatua ya mwisho kilichofuata ni nini? Mwana mpotevu alirudi bila mia. Hana mia. Kwa nini alikosa baraka? Kutafuta kwako, kufanyikiwa kwako, ile baraka ya baba yako inakusaidia. Inakusaidia mafanikio yako ya uyaone. Inakusaidia upokee sawabu. Natamani sawabu ya baba. Ampaye nabii kama nabii anastahili sawabu ya nabii. Ampokee nabii kama nabii. Kwa nini ukose sawabu ya baba? Na ndio maana naweza nikatamka pokea baraka, unashindwa hata kusema napelekea nabii. Hakikisha baraka ya nabii isiende mbali na wewe. Hakikisha baba yangu amenitamkia neno.
Mimi na mtoto mmoja huwa ana siri kubwa hiyo. Sikia nikwambie, naomba nikwambie kitu kikubwa sana. Unaweza ukaishi na mimi miaka yote lakini usijiungamanishe na baraka zangu. Lakini uko na mimi miaka yote kabisa lakini haujajiungamanisha na baraka. Ukisikia madhabahu ni kuhani. Yaani ukisikia tu madhabahu ni kuhani. Kwa maana sio madhabahu inaanza, ni kuhani ndio anaanza kuchaguliwa, alafu ndio anatengeneza nini? Madhabahu. Kwa hiyo ukisikia kuhani madhabahu, ukisikia kujiungamanisha na madhabahu, ina maana kuna kitu unafanya juu ya kuhani. Hakikisha usiishi tu na baba yako, jiungamanishe na baraka za baba yako. Usiishi tu na baba yako, jiconnect na neema yake. Beba baraka zake, jiungamanishe nayo. Yaani wajifunze hivi, kila unachonipa mimi kwenye maisha yako, kiseme hii, Mungu najiungamanisha na sawabu ya baba, najiconnect na neema ya baba. Kila unachokifanya, subiria miaka inayokuja, Mungu atakavyokustawisha. Baraka, neema, utakuwa una save money, yani utakuwa unatunza hela na unazitunza kweli kweli, hazipotei. Mwana mpotevu kutunza hela kwa sababu hakuenda na baraka ya baba yake. Kwa nini Mungu anawainulieni kuhani mbele, halafu nyewe mnamwangalia kwa jicho moja? Mimi nakupa siri, kanuni ya baraka. Mungu anakuinuliaga mtu wa baraka. Biblia inasema hivi, utawabariki wakubarikiwa. Biblia inasema hivi, utawabariki wakubarikiwa, nami nitakufanya kuwa baraka. Hatakaye kubariki amebarikiwa. Sikilizeni kanuni ya Mungu. Nitakufanya maisha. Mungu anamuinuaga mmoja. Sasa baraka za wengine wote zimo ndani pale. Hatakaye mbariki yule amebarikiwa, atakaye mlaani amelaaniwa. Kwa hiyo hakikisha laana ile ya baba usiipokee. Pokea baraka za baba yako. Do well, jiconnect, jiungamanishe wanangu. Unarizikaje wewe niwe baba yako bila baraka zangu usipokee? Eh? Nakufundisha, sikwambia ufanye, sikwambia ufanye. Mimi nakufundisha uelewe siri za maeneo ya kutoa, ili anga ikutambue, ulimwengu kujue. Una mama yako hapo, unasema tu vitenge hivi vitenge, kwa nini nimevivae mimi? Sitavivaa mimi, naomba nivipelekee mama avivae. Na ukimpa mama vitenge, muulize na mashono yake. Usiseme tu kwamba nimempa atajijua mashono. Na ni sawa, anaweza akajijua mashono, lakini nataka nikupeleke zaidi, zaidi ya baraka. Mwambie mama, utakuja uniambie na mashono, unatoa na mashono. Kuna baraka. Akisema barikiwe mwanangu, kuna alama umeiweka. Kuna baraka ya connection. Hao ni wazazi wako wa kiroho. Sikia nikwambie, unahitaji baraka za kiroho ili uweze kwenda. Maneno ya baba, maneno ya mama ni maneno yanakuvusha na kukupeleka. Wanangu, kwa nini unainuliwa mtu juu wa baraka? Wewe unaona kawaida. Kwa nini hamtumii zana nzuri ya kujua namna kuikonka ulimwengu wa roho? Si vyema baba yenu anungunike. Sinunguniki. Mimi sinunguniki. Mimi naishi na navaa, niko smart mimi. Niko vizuri. Mimi niko smart. Mimi hata nikivaa nguo 200 hauwezi kujua. Inakuaga tu kama nguo ya 100,000. Sikwambie, nakuelekeza kitu. Nakuelekeza uelewe hii. Nakuelekeza uelewe. Siri za utoaji. Siri za baraka ya utoaji. Siku moja mtu mmoja aliwahi kwenda kwenye nyumba ya mchungaji wake, sio mimi. Maana ya kwenda pale, alitaka ajue mchungaji wake anaishi kwenye nyumba gani. Akataka kujua mchungaji wake anaishi mazingira gani. Alivyoenda akajua, akakaa, akashukuru Mungu, akabarikiwa, akala chakula wote, akaondoka. Baada ya wiki mbili akamfuata mchungaji wake, akaambia twende mara moja nisindikize mahali. Alivyoenda mahali, akaambia nyumba hii nimekupa. Sio tu nimekupa, ishi hapa, kila kitu hapa. Mchungaji alivyoona hivyo akapiga magoti, akaanza kumbariki mwanae akipiga magoti. Wala ilimpa mshangao sana, akapiga magoti Akaanza kuomba Mungu akumbariki. Mwanaye ikabidi alipopiga magoti mchungaji, mwanaye akalala. Sikiliza, wala mwanaye aliona baba yake ameshuka kweli, amepiga magoti. Sasa yeye atafanya, atapiga magoti. Sasa yeye alale. Ikabidi sasa ikawa issue, ikawa historia. Yaani watu wakaanza kuangalia kuna nini pale. Yaani mchungaji apiga magoti, mtoto yeye amelala kwenye mavumbi. Mchungaji akaanza kuomba hapo. Omba. Sasa unajua watu wenye hela huwa wana haraka. Yeye akitoa, wewe unaona vikubwa sana, kile anaona kawaida, anataka tu mshukuru awahi kuondoka. Sasa maombi ya mchungaji akachukua kama disali moja. Sasa mtoto akalala akashindwa, akachoka. Anataka kuinuka sasa baba kwanza anaomba, anabariki tu. Unajua ni kweli unaweza kufanya kitu, unajua mchungaji anakosa, anaongea maneno yote anakuachia, anayatoa yote. Jitahidi jikone, usikae na baba, jiungamanishe na baba. Jiungamanishe. Hakikisha unachokifanya juu ya baba yako umejiconnect, umejiungamanisha. Hii ni siri ya mtu mmoja aliijuaga. Kujiungamanisha, kujiungamanisha, kujiungamanisha. Baada ya kujiungamanisha unakuwa unanivaa neema, unaenda nayo. Haleluya. Toa kwa ajili ya kuhani. Naomba tunaenda kusoma andiko hili. Hebu nataka ile andiko moja tulisome. Ile andiko moja tulisome wote. Fungua Matendo ya Mitume 20:28. Fungua Neema. Tulisome Matendo uone siri ya kwa nini utoe, kwa nini utoe kwa baba. Matendo ya Mitume 20:28. Sikiza Biblia inavyotuambia hii. Hii ni siri kubwa hii. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 20:28.
Inatuambiaje?
Biblia inasema hivi, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi.
Matendo ya Mitume ni 20.
20:28.
20:28. Hapana, kuna jambo nataka nitafute. Ni Matendo ya Mitume. Hebu kabla, hebu fungua kwanza fungua Wakorinto wa pili. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza. Okay, ni Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 11. Sema namalizia tu hapa dakika chache, namalizia zero hizi roho zingine ni chache.
Wakorinto wa kwanza 9 11.
Wakorinto wa kwanza 9:11.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni,
ikiwa sisi tumewapandieni nyinyi vitu vya rohoni,
je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Sikiliza, ikiwa sisi baba wa kiroho tumewapandieni vitu vya rohoni, na ndio vya baraka tumewapandia. Neno la Mungu, unaona mimi naviwapandia vitu vya rohoni, eh? Si unaona viwapandia? Je, ni jambo baya ama kubwa mimi kuvuna vitu vyako vya mwilini? Kununulia kiatu, kununulia shati? Ikiwa mimi, hii ni Biblia, ikiwa sisi mimi nimekupandia vitu vya rohoni, je, ni jambo kubwa kuvuna vitu vyenu vya mwilini? Ni andiko. Kwa hiyo kufanya kwa ajili ya baba yako, usiseme wana, hapana. Ni baba amekupandia vya rohoni, achia baraka za mwilini wewe. Toa. Maana vya rohoni ndio vimekuimultiply. Vya rohoni ndio vimekuinua wewe. Ili kazi yako iende, inahitaji neno la Mungu likubadilishe. Neno la Mungu liwetie nguvu pale. Neno ambalo nakufundisha mimi ndio nakuongezea baraka yako ya kwenda. Sema amen. Sema tena amen. Hiyo ni roho ya ngapi hiyo? Roho ya sita. Roho ya saba ilikuwa ni roho gani? Roho ya Farao. Nimeongea sana kwa ajili ya roho ya Farao.
Na naomba uishinde roho ya Farao. Twende roho ya nane. Roho ya nane. Roho ya nane ni roho ya hasara. Roho ya nane ni roho ya hasara. Roho ya hasara ni roho gani? Roho ya hasara ni roho ambayo, kumbuka hii ni roho mbaya, huwa ni roho ambayo inakuchosha kweli kweli, kwa maana ni roho ambayo huwezi ukapata faida. Roho ya hasara ni roho ambayo inaficha faida katika kila ukifanyacho. Inaficha faida kwenye biashara yako, inaficha faida kwenye kazi yako, inaficha faida kwa lolote ulitendalo. Na wakati Biblia inatuambia hivi, katika kila kazi kuna faida. Sasa roho ya hasara ikiwepo pale, kila kazi uifanyayo hakunaga faida. Ni hasara tu muda wote. Yaani wewe hata ukiingia kwenye ndoa ni hasara, biashara ni hasara. Yaani roho ya hasara ni mbaya, huwa inapotosha. Roho ya hasara, yani unakuwa ni roho ambayo yani haoni faida ya kuimba, haoni faida ya utumishi, haoni faida. Ni mbaya hii kitu shika wachungaji. Unakuwa ni mtumishi, haoni faida ya utumishi, ni hasara tu. Yaani toka ufanye utumishi mpaka watoto wako wanataka kukataa, wanakuambia mimi siwezi kuwa mtumishi kama baba, maana tokea baba mtumishi naonaga anavaga viatu ambavyo vinaga soli, baba anavaga mandala ya ajabu. Yaani wanaonaga hasara, hawaonagi faida, wanakataa. Roho ya hasara ni roho ambayo watu hawafurahii kazi unaifanya. Watu hawabarikiwi na kile ukitendacho. Wanaona hicho kinaga faida, kina hasara. Kwa nini? Spirit iko pale, roho iko pale. Shinda hii roho. Unanielewa? Shinda hii roho. Ni roho ambayo utashangaa, yaani haishawishi mtu aifanye unachokifanya. Haishawishi mtu afanye biashara yako. Haishawishi mtu afanye kazi yako. Anaona mbona sioni faida, sioni faida yoyote unachokifanya. Mpaka anakuambia ni heri uache tu. Ni heri uache tu, ni hasara. Unaweza kuwa unahudhuria kanisa kuliko kupata faida, ni hasara, maana kuna roho ya hasara iko pale. Sema naivunja roho kwa jina la Yesu. Nisikilize, lazima sitamani kuongelea hizi roho. Mungu nisaidie. Halafu unaviandika tu, hauendi kufanyia kazi. Mama Dorine, usiandike tu bwanangu. Fika tu useme nitaingia maombi ya siku 3 huku nakula usiku. Nitaingia kwenye maombi ya siku 2 huku nakunywa hata maji ama nakunywa chai. Lazima nivunje roho ya hasara kwenye familia yangu. Nivunje roho ya hasara kwenye nyumba yangu, kwenye biashara yangu. Nakataa hasara. Kataa. Yaani mimi nakataa hasara kwenye kazi ya Mungu. Unaweza ukatumika, unatumika, hakunaga faida. Yaani unatumika, kumbuka kuna wachungaji wametumika kwenye kazi mpaka wanachukiaga uchungaji. Hana hasara kuliko faida. Na wakati kazi ya Mungu ina faida, lakini kwa sababu kuna roho ya hasara kuivunja. Yaani mpaka hata kakibanda ka nyumba kupataga. Haiwezekani. Haleluya. Kuna wachungaji wamefariki ama wamestaafu, lakini bado ni mpangaji. Kazi yake ni hasara. Sikiza Methali anavyotuambia, karibuni kila kazi ina faida yake. Hebu fungua Methali. Haraka haraka, muda umeenda sana. Muda umeenda sana. Muda umeenda sana. Tamani hizi roho uzielewe ili ujue namna kwenda kushindana. Unaweza kwa kuwa unafanya biashara, kuna wafanya biashara na duka kubwa, ana duka kubwa imejaa bidhaa, lakini huwa ni hasara tu. Akianza kuchunguza hii hasara inatokaga wapi? Ni roho. Fungua Methali 14. Nataka nianzie hapa ili nipate picha hapa. 14 nafikiri. Methali 14 nafikiri hivi. Methali 14:23.
Methali 23.
23.
Katika kila kazi, mna faida.
Katika kila kazi Mna faida.
Bali maneno ya midomo huleta hasara.
Bali maneno ya midomo Huleta hasara tu. Bali katika kila kazi kuna faida. Hakuna kazi ambayo inaga faida. Sasa ile hasara inatoka wapi? Hasara inatoka wapi? Kuna roho. Mchungaji, mimi nafanya kazi, yaani lakini nikija kupiga mahesabu hivi ni hasara, hakunaga faida. Mchungaji, naweza nikashinda na pikipiki wiki nzima, lakini nikipiga hesabu nakosa hata kumrudishia bosi. Hela imeenda, sijui inaenda hasara. Yaani ni hasara, sio faida. Mtu ana duka kubwa, lakini yeye ni hasara kwenye duka lake. Ni mbaya hilo.
Hii roho ni mbaya. Hebu fungua Hagai, nifungulie Hagai haraka haraka mwanangu. Hagai sura ya kwanza mstari wa 6. Fungua Hagai, Hagai sura ya kwanza. Jamani, nipeni muda kidogo. Amen. Nataka tumalize, itatusaidia hii. Tukianza kuomba, tukianza kufanyia kazi, mtaona mafanikio. Amen. Nipeni muda kidogo. Hagai sura ya kwanza, anzia mstari wa 6.
Hagai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
mmepanda mbegu nyingi, Mkavuna kidogo. Sikiliza ya kwanza hiyo. Endelee, endelee.
Mmepanda mstari wa 6. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
Ndio.
Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Ndio.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ishia kwanza hapo. Yule apataye mshahara ameweka katika mfuko ya kutoboka toboka. Daudi, hebu simama. Mifuko yako hebu ingiza mifuko, ingiza mifuko. Imetoboka haijatoboka? Hivi kweli Daudi, kabisa na ufahamu wako, unaweza ukachukua hela na unajua mfuko wako umetoboka ukaweka? Yaani unajua mfuko wangu huu umetoboka, alafu uchukue hela uweke. Biblia inatuambia hivi, umepata mshahara lakini umeweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Ina maana kuna roho inayotoboa. Kuna roho inayotoboa mifuko ili ziendelee kuporomoka. Ina maana mtu mwenye akili timamu hawezi akachukua hela aiweke mifuko iliyotoboka, haiwezekani. Anajua mfuko wangu umetoboka, siwezi nikaweka. Nini inatoboka nini? Ni roho ya hasara iko pale. Roho ya hasara inakuwa inaondoa. Unaweka huku inatoka. Inaweka huku inatoka. Mfukoni ulikuwa na 100,000 mpaka ifike jioni unashangaa hivi imeenda wapi? Hivi hela imeenda wapi? Hivi mpaka unaweza kukumbuka nilitoa 10,000 nikampa yule, nikampa, nimetoa 10,000. Hii 10,000 nimempa Regina. Sawa, nimempa Regina 10,000. Sasa hii 10,000 nyingine nikampa, nimempa mtoto. Sasa hii, mbona maana imebaki 15,000 na nilikuwa na laki. Roho ya hasara. Hakuna faida. Hasara. Yaani unachokifanya ni hasara. Unajua mtu akiwa na roho ya hasara, unaweza ukafanya shughuli sana, lakini mtu anakuja na kuambia ni wewe mna. Anakuwa hamna kitu. Kuna faida. Umepanda lakini vyote ni hasara. Kuna mtu roho inamsumbuaga. Nenda uombe. Hii ni spirit hasara. Una vitu mbona unashangaa ni nini? Hii ni roho ya hasara, inakuwa ni hasara kila wakati. Hasara kila wakati, hasara kila wakati, hasara kila wakati. Wakati kwenye Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 7 usisome, mtasomea nyumbani. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 pamoja na Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 na ule mstari wa 17. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 na ule mstari wa 17. Roho ya hasara, unapata hasara tu muda wote. Yaani wewe ni rafiki ambaye anakuja kwako ni hasara. Yaani una rafiki ambaye ni hasara kabisa. Unajua kwa wengine rafiki yako anaweza kuwa ni faida, lakini una rafiki ambaye ni hasara. Ndoa yako ni hasara, haina faida. Kuliko ikusaidie yani ni hasara. Sikia, ukiona roho ya hasara, kila ukishikacho ni hasara. Kila ukitendacho ni hasara. Marafiki ni hasara. Unakuta hasara kwenye huduma, hauoni faida kwenye huduma. Naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwa jina la Yesu. Hebu nitie moyo, sema amen. Sema tena amen. Roho ya hasara ni mbaya. Utashangaa watu wengi waliokumiliki hela nyingi, lakini hakunaga faida. Na katika kitu kibaya, unajua faida ndo is that can make you to save. Unajua faida ndo akiba, faida ndo inakufanya utunze. Si ndio hivyo? Ukikosa faida hakuna kutunza. Lakini ukipata faida unatunza. Kwa nini hautunzi hela? Maana unapata hasara, faida haipo. Sasa mtu yeyote ambaye anapata faida lazima atunze hela. Roho ya hasara ikiwepo pale, hautatunza, ni hasara. Kanisa, nenda ufanye kazi na hizi roho. Nenda ufanye kazi. Nenda ufanye kazi.
Nenda ufanye kazi. Usio na mahusiano yenye hasara, uwe na mahusiano yenye faida. Usio na rafiki wenye hasara, uwe na rafiki wenye faida. Nakataa kuwa na ushirika wenye hasara. Mungu anipe washirika wenye faida. Siongeze makofi tena. Nikiwa na wewe po, uwe na faida, na faida yako naiona. Nikiwa na wewe Daudi nione faida, nikiwa na wewe nione faida. Lazima kila anayekusogelea karibu yako awe mtu mwenye faida. Au mwenye faida, utaona maisha yako yataendelea. Hakina anayekuja kwako ni hasara. Unajua jamani, wewe ni kwangu ni mtu wa hasara tu, si faida, ni hatari, utaharibikiwa. Mafanikio utayaona. Kataa hiyo roho. Sema nakataa. Wangapi wananielewa? Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo ni roho ya ngapi? Roho ya nane. Si unaona unabarikiwa? Wewe sio kama wale ambao hawakuja kanisani. Sasa nenda ufanyie kazi utaona. Tuingie roho ya nane. Roho ya nane ni roho ya kupoteza. Roho ya tisa, eh? Roho ya tisa ni roho ya kupoteza. Daudi, mbona unafanya hivi Daudi? Sikia nikwambie, nikiongelea spirit, nikiongelea roho, siongelee tukio. Haleluya. Kuna tukio na roho. Tukio ni lile ambalo linampata mtu amepoteza leo, lakini hapotezaji. Sasa kuna watu ni roho. Anavyopoteza hata haelewi. Anavyopoteza mpaka anashangaa. Hivi nimepotezaje? Sasa ikizidi utapoteza nguo. Na ukipoteza nguo yani adui akitaka kuanza kukushika na kukuletea shida mafanikio yako, anaiweka roho ya kupoteza. Anajua akianza kupoteza vitu najua nitamkamata. Angalia ukiona sasa unapoteza vitu, unapoteza vitu mpaka mwenyewe uelewe. Unajua unaweza ukaweka vitu, ukaweka kitu sehemu nzuri ambao mwenyewe una uhakika mume wangu hajui, mke wangu hajui, watoto hawajui. Lakini ukienda kuangalia hivi. Unajiuliza hivi sasa, na huku umeweka hujamwambia mke wako. Sasa unaanza kutafuta karuka kumwambia hivi, mama, uliona kaela kangu? Bwana hukumwambia. Au kumwambia sasa uliona kaela kangu huko. Ndugu, nisikilize niongee. Roho ya kupoteza ni roho mbaya. Shetani anaifanyaga ikuingize kwenye ugomvi. Ni roho inaleta ugomvi. Ni roho inaondoa amani ndani ya mji. Ni roho huwa inakuletea makorogano na watu. Kwa sababu ni roho ambayo inakutoa kwenye nafasi yako. Ni roho ambayo utachukiwa. Maana mume wako anaweza kahisi umemwibia hela. Anajua mchumbani tuko mimi na wewe tu Flora. Hii hela imeenda wapi? Umeiba. Huyu mchumbani tuko mimi na wewe tu Neema Daudi. Hii hela imeenda wapi? Eti Daudi, wewe umeweka hela yako chumbani humo, unajua mnakaaga na mke wako. Alafu uione, utaanza kuuliza nani wa kwanza? Si mnaishi wote? Akikwambia ajui, mashaka. Mpaka akwambia jamani, mimi sijui, mimi sijachukua hela yako jamani. Hapana, imepoteaje? Kuna roho imeingia. Na hii inaleta vurugu ndani ya ndoa. Inaletaga, jamani, hebu tukemee hizi roho. Inaletaga vurugu ndani ya ndoa. Unaweza ukahisi mume wako anakuchomoleaga, unahisi mke wako anachomoa, kumbe kuna roho ya kupoteza ndio inachukua. Ikiwa ni roho iko mahali, na ndio maana ukifika kama ni nyumbani kwako, huwa na desturi ya kuomba maombi hivi, kila roho ambayo imejigeuza na kila roho ambayo imekaa kwenye vitu, kama imekaa kwenye nguo, natuma moto kwenye nguo. Kama imekaa imekaa chini ya uvungu, moto uvunguni. Popote ambayo roho imejificha, fire. Elekeza moto kila kona. Kama ni kwenye mifuko, kama ni wapi, moto. Na ivunja hii roho popote, na kataro ya kupoteza. Si, roho huwa inasikia japokuwa iongee. Iambie, najua una masikio na unasikia. Nisikie kuanzia leo. Ninakuvunja na kukemea. Teketea, nakataa kupoteza. Popote ambapo umejificha, popote ambapo umejificha, popote ambapo ulipo, kemea roho. Unakuwa unaikemea, unaikemea.
Utashangaa utatunza hela. Sikia nikwambie, unaweza ukaweka hela kwenye begi yako mwenyewe, ukafunga na kufuli yako mwenyewe, ukajua na tena ni Solex, lakini ukianza kuhesabu hela umeweka 500,000, unashangaa ipo 300,000, unashangaa kuna toka toka, unajiuliza hivi nani alivyo ama vipi? Unajua unaweza ukatoka kwanza nje unaingia tena, nilikuja hivi, nikaja hivi, nikaja hivi, nikaingia hapa, nikafanya hivi, nikafunga hivi, nikatoka, nikaja. Kwa hiyo ama nilivyokuja hivi niliweka huko. Upate majibu. Upate majibu. Ama hivi nilivyokuja hivi. Hebu kwanza, kwani ndani mwenyewe tu ama nimeweka wapi? Huku simu inaita, unaikata kwanza, maana kuna issue. Unafikiri unapotea simu, upokee simu unakata kwanza. Kuna kitu umepoteza. Ni roho ya hatari. Ni roho ya hatari. Ni roho ya hatari. Natamani watu wanielewe. Ni roho ya hatari. Ni roho. Hebu fungua Mhubiri sura ya 3 mstari wa 6. Ni roho ya hatari. Ni roho ya hatari. That bad spirit. Lazima ushinde hiyo roho. Shinda hiyo roho. Vunja hiyo roho. Kama una nani yako, kama una roho ya kupoteza. Mungu wangu, ukishinda kusimamia hizi maana kufundisha hizi roho. Ukishinda kusimamia hizi ukaomba, basi wewe hautaki kutoboa.
Mhubiri 3.
Mhubiri 3:6.
Mhubiri 3 mstari wa 6 Biblia inasema, wakati wa kutafuta, na wakati wa kupoteza, Wakati wa kuweka,
wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Ishi hapo, wakati wa kuweka
na wakati wa kutupa.
Na wakati wa kutupa. Unaona, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Kuna kipindi, unajua roho inavyofanyaga, shetani ni mjanja. Kuna kipindi anakusaulisha, unatunza hela unaziona. Wakati wa kupoteza ukianza, hata kama sio hela yako, na mtu mwenye roho ya kupoteza usimpe hela. Watakuita tapeli muda si mrefu. Ikifika wakati wa kupoteza, yaani wewe unapewa hela, chukua 300,000 hii peleka benki. Ukifika pale akaunti ya benki wanakuambia hakikisha hela yako kwanza. Sio wanasemaga? Ukianza kuhesabu imepelea 20. Hivi baba amenipa hela ndogo ama amenipaje? Hivi imekuwa kwaje? Wakati wa kupoteza umeanza. Utashika iliyomo ya kwako ndani, utajazilia pale, unatoa, wewe unabaki bila hela, unaanza kusema hivi, niende kumuuliza baba akuhesabu vizuri. Hapana, ni wakati wako kupoteza, umeinuka, ile roho imeinuka, ile roho imeinuka. Haleluya. Ile roho imefanyaje? Unaanza kupoteza. Poteza, poteza. Zaburi 52:4. Zaburi 52:4. Rabo shakaba. Naomba hizi roho. Zaburi 52:4. Nipende dakika 5 namaliza. Zaburi 52:4.
Biblia inasema
ndio.
Umependa maneno yote ya kupoteza watu.
Umependa maneno yote ya kupoteza watu.
Ewe ulimi wenye hila.
Ewe ulimi yenye hila. Mtu mwenye roho ya kupoteza anaweza kuwa anapoteza hata watu. Yaani anakupoteza tu. Akiongea kitu unakifuata, kumbe amekupoteza njia. Roho ya kupoteza ni mbaya. Anakupoteza njia. Unaenda njia ambayo sio. Sema navunja hiyo roho. Navunja roho kupoteza. Kila nilichokipoteza mwezi huu na kitamkia neno kipatikane leo. Pesa iliyopotea, vitu vilivyopotea na viamuru leo, kuanzia leo na viamurisha leo. Choo! Onekana kwa jina la Yesu. Mimi nashangaa nilitumiwa hela Western Union. Amen. Nafahamu Western Union. Nimetumia hela Western Union. Nataka sana niende nitoe hela. Nilikuwa naweka kwenye gari, kwenye drawer ya gari nilikuwa naweka pochi ambayo ina vitambulisho. Naenda kuangalia hivi vyote havipo. Vitambulisho vya mpiga kura, vitambulisho vya benki, vitambulisho vya taifa, vyote hamna.
Nilikuwa na hizi kadi za mawasiliano za watu wangu wa nani, nikajiuliza hii pochi nani ameichukua huko? Tafuta mpaka leo. Nikachukua passport nikaenda kutoa hela, wakasema passport ime expire. Hela hiyo huwa ina expire ndani ya siku 30. Nikaanza kutafakari hivi nafanyaje? Sina hata kopi ya kitambulisho chochote. Hela ipo ndani ya simu, vitambulisho vimeibiwa. Unanielewa? Vitambulisho vimeibiwa. Nikaenda kwa manager nikaanza kuongea, nikamwambia hapa mimi nishawahi kutoa hela mara nyingi, mnitafutie kopi. Tafutieni kopi hapa ili mnitolee hela. Roho ya kupoteza, utapoteza vitu vya maana na hutavipata. Roho ya kupoteza, kama unaweza kupoteza vitu. Kuna watu unakuwa unapoteza nguo kila wakati. Na ikianza kupoteza nguo za ndani, kuwa makini. Hii roho kuna mahali inataka ikupeleke. Vitu vinapotea tu ghafla. Nguo zinapotea, hela inapotea. Haujui umeweka wapi. Unaweza ukaweka hela hapo. Unaweza ukaweka tu hapo, ukaweka hapo. Wewe tu kwenda uchooni unarudi, unaanza kufanya hivi hapa. Hivi si niliweka hapa. Hapa ninaweka chumbani, unaenda chumbani. Hamna, mimi niliweka hapa. Na mwanangu mmoja akawa na roho kupoteza simu. Nikimnunulia simu nzuri anapoteza. Niwe ikabisa niombe mikono yake isipoteze. Ndio leo amedumu. Lakini sijaamini kama imedumu sana, maana ilikuwa ni smartphone ndio anapoteza. Lakini simu za kawaida hapotezaji. Yaani kila smartphone anapoteza. Nikileta hii anapoteza, nikiumba anapoteza, lakini ya torch ala dumu nayo. Ala dumu nayo. Smart haikaagi. Sasa ngoja nije nimlete na smart nione kama hii roho bado ipo ya kupoteza smart ama vipi. Shetani ni ajabu, hataki umiliki vikubwa. Utamweka unapoteza, sema kwa jina Yesu. Naikemea roho. Naikemea roho. Nakataa kupoteza. Nakataa kupoteza, kupoteza pesa, kupoteza mavazi, kupoteza, na vunja hiyo roho. Kama ipo nyumbani kwangu, natuma moto nyumbani. Vunjika mahali popote. Hiyo roho ilikojificha, na ivunja kwa jina Yesu. Omba, iombee roho. Usishe hata na sadaka yako kuombea kuvunja hiyo roho. Mimi nakwambia beba sadaka yako. Usishe Mungu, nakataa hiyo roho ya kupoteza. Vunja. Usiposimama hivyo utapoteza vitu wewe. Hata na marafiki unajua kuna mtu anapotezaga marafiki wa maana. Mahusiano ya maana anapoteza. Yaani mwanaume ambaye angelikuwa baraka kwako unapoteza. Yaani rafiki ambaye ni very best friend in your life, rafiki wako ambaye anakuletea vitu vizuri, lakini roho ya kupoteza inakufanya unapotezana na rafiki yako. Inapoteza hadi marafiki. Roho ya kupoteza inapoteza watu wa baraka juu ya maisha yako. Unapoteza kabisa. Kuna watu hata akijirusha Facebook haonekanaji, anapotea. Yaani roho inampoteza. Kuna mtu anatafutwa leo kila shaka potea. Mimi naomba kuanzia leo uonekane Facebook basi, ili kuna mtu anakutafuta. Yaani uonekane. Kwa kweli kuna watu wanapotea kila mahali. Hii roho ni mbaya, inakupoteza. Hauonekani. Kanuni ya kupotea ni kitu ambacho kionekani. Ndio maana kimepotea, na maana wewe umepotea. Tupo wote lakini wewe ushakapotea. Watu hawakuoni. Kumbe unatakiwa uonekane. Hebu nakurudisha tena uonekane kwa jina la Yesu. Onekana kwa jina la Yesu. Ukifanyacho kionekane kwa jina la Yesu. Ukitendacho mwaka huu kionekane kwa jina la Yesu. Biashara yako ionekane kwa jina la Yesu. Ndoa yako ionekane kwa jina la Yesu. Chochote ukifanyacho na kitabiria huu mwaka kionekane kwa jina la Yesu. Usipoteze tena. Hasara isiwepo tena. Na ivunja ya roho ya hasara. Na ivunja roho ya kupoteza. Na ikemea kwa jina la Yesu.
Ni mbaya. Yaani roho ambazo zinazobaki kesho, ukikosa kesho utajisamee mwenyewe. Ni roho za muhimu kunisikiliza. Hebu nimalizie roho ya mwisho nikuache. Roho ya utasa. Ili kesho nibakize hizi roho mbili. Hii ni ya 10. Ya 10. Sasa hizi roho mbili za kesho ndio roho balaa. Roho ya 10 ni roho ya utasa. Roho ya utasa ni roho ambayo inakufanya usiweze kuzaa. Sasa roho ya utasa, kuna utasa wa aina kama 5. Sasa lazima wewe ujielewe na ujikague utasa wako ni wa aina gani.
Utasa namba 1, utasa wa kutokuzaa. Huyo ni utasa namba 1, utasa wa kutokuzaa. Utasa namba 2, utasa wa kuzaa watoto wanakufa. Utasa namba 3, utasa wa kuzaa mapooza. Utasa namba 4 ni utasa wa kuzaa lakini huwezi kulea. Unazaa lakini hauwezi kulea. Narudia utasa. Narudia utasa namba 1, nimesema ni utasa wa kuzaa watoto wanakufa. Utasa namba 2, utasa namba 1 ni utasa wa kutokuzaa kabisa. Utasa namba 2, utasa wa kuzaa watoto wanakufa. Utasa namba 3, utasa wa kuzaa mapoza. Utasa namba 4 nimesema ni utasa bila kulea. Utasa namba 5 ni utasa wa kuharibu mimba, na maana unazaa vitu vinaharibika. Ndio namba 5. Sasa angalia biashara yako na utasa wa aina gani. Usiweke bidhaa kwenye biashara ambayo ina utasa. Utashangaa mwenyewe kama biashara yako imeshakuwa tasa, ukaweka hela mle ndani, haizai, itafia humo ndani. Lazima tuvunje roho za utasa hata kanisani. Watu wasije na wakafa, watu utasa, watu waje na waishi. Sema tunavunja roho ya utasa kanisani. Sema tunaivunja roho ya utasa. Unanivunja moyo. Sema tunavunja roho ya utasa kwa nyumba ya Bwana. Utasa ukiwepo kanisani ni mbaya. Unazaa watoto wanakufa, unazaa watoto waishi, unazaa mapooza au kusaidia. Hizi ni roho 10, roho 2 ambazo zimebaki kesho. Hizi ni roho za muhimu sana uzifahamu. Hebu simama. Eti ukurubu Simama. Mungu akubariki kwa uvumilivu wako. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Sema kwa jina la Yesu, kila roho zote zinazozuia mafanikio yangu, mafanikio ya kanisa, ninazikemea hizi roho, nazivunja hizi roho, naziyayusha.